Tumekutana hapa Mwembe Simba kwa ajili ya kuja kukutana. Kwanza ni Petro de Luanda hajafungwa hata bao moja. Simba Sports Club ni ya pili, tumefungwa mabao mawili tu. Timu mbovu inafungwa bao mbili kwenye mechi sita. Simba Sports Club tumemtoa Wydad, mwana fainali wa msimu uliopita. Sisi ndio tumemtoa kwenye hii michuano. Timu mbovu anaweza akamtoa Wydad? Wanajaribu kutuaminisha kwamba tuna timu mbovu na wanasimba wasiokuwa na mioyo ya kisimba wengi wamekata tamaa, lakini niwahakikishie ndugu zangu wanasimba, katika msimu ambao tuna kikosi bora sana, basi ni nyakati hii, na ndio msimu tunakwenda kupata mafanikio makubwa kwenye michuano ya kimataifa.
Mwambie msemaji bwana. Mwambie.
Kwa hiyo ndugu zangu ni wanasimba, tusimame imara na timu yetu, tusimame sawa sawa na timu yetu, tuingie msituni, tuingie vitani, tufanye tunachoweza, tupige goti la mwisho kwa Mwenyezi Mungu. Tarehe 29 Simba tupate matokeo, na inawezekana sana. Huyu mpinzani sisi tunamuweza sana. Tukiwa hatuna uzoefu wa michuano ya kimataifa tuliweza kumfunga bao moja Benjamin Mkapa. Sembuse sasa tuna mwaka wa 5 kwenye michuano ya kimataifa, tunashindwaje kumtoa Al Ahly? Ndugu zangu, niwaambie na niwahakikishie, amesema hapa mzee wangu, ili tuweze kupata matokeo maeneo manne yanatakiwa yafanye kazi kwa 100%. Eneo la kwanza ni la wachezaji. Wachezaji lazima wajitume, lazima wajitoe, lazima watambue ya kwamba wamebeba mioyo ya wanasimba zaidi ya milioni 40, wanahitaji furaha siku hiyo. Lazima kila mchezaji anayeingia Benjamin Mkapa tarehe 29 asidhani anacheza kwa ajili ya nafsi yake na familia yake, atambue ya kwamba anacheza kwa ajili ya wanasimba. Acheze kwa kujitoa, acheze kana kwamba dunia inaisha baada ya hiyo mechi, acheze kana kwamba hiyo ndiyo mechi ya mwisho katika maisha yake, atoe kila kitu alichonacho kuisaidia Simba kupata matokeo. Eneo la pili amesema ni eneo la benchi ya ufundi. Hatuna mashaka katika eneo hilo. Tuna mwalimu bora kuwahi kutokea katika historia ya mpira wa Tanzania. Tuna mwalimu wa kiwango cha hali ya juu mno, hatuna mashaka naye, na hizi ndio mechi zake. Eneo la tatu ni eneo la viongozi. Viongozi kuanzia kwa mwekezaji, Rais wa heshima Mohamed Dewji, kuja bodi ya kurugenzi, kuja kwa management, wahakikishe wanafanya maandalizi yote Simba ikapate matokeo tarehe 29. Hakuna kiongozi wa Simba anatakiwa kulala kuanzia hivi sasa mpaka tarehe 29. Kila mmoja ahangaike kuhakikisha Simba inapata matokeo. Hapa haitafutwi furaha ya Mangungu, haitafutwi furaha ya Toya Game, wanatafuta furaha ya wanasimba, na kuwatumikia wanasimba ni kufanya kazi usiku na mchana, wanasimba tupate matokeo. Na eneo la mwisho ni eneo la mashabiki, ni eneo lenu ninyi mashabiki. Timizeni majukumu yenu ipasavyo, timizeni wajibu wenu ipasavyo, nunueni tiketi tarehe 29 tukutane Benjamin Mkapa. Hakuna mwana Simba anapaswa kukosa hii mechi kwa sababu yoyote ile isiyokuwa na msingi, labda awe na maradhi, lakini mwana Simba yoyote mzima atambue ya kwamba tarehe 29 anapaswa kuwa Benjamin Mkapa. Ni jambo la lazima tarehe 29 kuwa Benjamin Mkapa. Waislamu wanaita faradhi, ni jambo la faradhi tarehe 29. Tena sio ile faradhi ya kuwakilishana, hii ni faradhi ya kila mtu ashiriki. Kama kufunga, huwezi kumfungia baba yako, huwezi kumfungia mkeo, kila mtu anafunga mwenyewe. Ndio swala la tarehe 29, kila mwana Simba aje Benjamin Mkapa siku hiyo. Hapa Mwembe Yanga kuna kituo cha kuuza tiketi, yule wakala yupo au kafunga? Kila mwana Simba aende hapo kwa Temba, aende akanunue tiketi yake, na kama ambavyo amesema mzee wangu hapa, zoezi la kununua tiketi liishi mapema ili tuanze kuwaza tarehe 29 tuna mfungaji Al Ahly. Itakuwa ni aibu, kituo kiko hapo kwa Temba hapa hapa, alafu mtu wa Chechnya ama mtu wa Chui ama mtu wa kikasi ya Simba anakuja kununua tiketi Siku ya mchezo. Nunua tiketi yako mapema, na tiketi sasa hivi sio kama zile za kina Mzee Matare za karatasi, unahofia kwamba itakatika, itachanika au utaifua. Ni tiketi ya kadi ambayo unaweza ukaitunza na ikadumu mpaka siku ya mchezo.